Pete Tanzania wakaniletea chache sana, unaona, lakini nitakuja nazo inshallah nikirudi. 15,000 na hereni ni bei hiyo hiyo moja, kutoka kwenye faranga 25,000. Tukaona Burundi kiukweli katika hali ya uchumi ni ngumu, tukaona tupunguze bei. Hapo kuna darasa eh? Tulisubiria kwanza hilo darasa. Tuwasubirie. Amemaliza. Kwa hiyo tukapunguza bei baada ya kuona gharama ya kiuchumi kwa sasa kwa kweli, na sio Burundi tu, nchi zote zinalia uchumi, na hii yote ni baada ya kukutana na maradhi makubwa yaliyotikisa dunia. Lakini tunawashukuru sana viongozi wetu wa serikali zote, wamejitahidi kupambana walau basi hata tuweze kukidhi mahitaji ya maisha ya kawaida. Ndio maana nilishusha bei. Ndugu zangu, sumu Burundi, Kongo, Rwanda, sumu zimekuwa nyingi mno. Afadhali ununue dawa hizi uwe tena akiba ndani. Dawa hizi tunaziuza kwa faranga 10,000 tu. Sasa kwa sababu unaposema hivyo, mimi nimeshafikiwa na watu zaidi ya watu watano. Sema mzee, mimi nimekula sumu, na ukimtazama kweli ana hali mbaya. Tumewasaidia wengi. Dawa hizo faranga 10,000. Una mtu anasumbuliwa, iko dawa Dr. Figo. Hii dawa mimi ndio imenitibu figo. Yuko Marekani, yuko wapi, yuko wapi. Hii dawa inatibu kuanzia ini, figo, moyo, presha, kansa, sawa na tezi dume. Hii hapa tulisema hivi, kama yupo sisi hatumchukulii fedha yake, tunampa anaitumia dawa hii. Kwanza kapime, madaktari watuhakikishie, tumpe dawa hii aendelee kuitumia, ila akipona mpunga mezani. Jawa sinakuwa ni vizuri. Aha. Lakini ukienda hospitali huwezi ukakopesheka, lazima utoe mpunga. Lakini sisi tunafanya hivyo kwa sababu tiba hii ni tiba mama. Kuna dawa za madonda ya tumbo na kadhalika. Nafanya hivi kwa kuangalia hali ya hewa, hali sio shwari. Naamini dawa zingine ziko hapa. Sasa ndugu zangu, tunaenda kuelekezana nini kifanyike kwenye mawe yetu. Au hapo kuna mtu ana maswali? Baba, maswali umeridhika na majibu yangu? Uliridhika eh? Asante. Kuna swali hapa. Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Msikilize mama huyu hapa na swali.
Mimi nilikuwa na swali la ndoto.
Ndoto ndio.
Yaani ni kila mara inanijia nikilala naota nataka kuvua nguo nyeupe.
Ndio.
Lakini ikifikia fasi naona ndugu zangu waishaka kufa ndio wanakuja kuniambia vaa leo ufanye harusi, ufanye harusi. Lakini ikifikia fasi nafika nakumbuka sivai, kwa nini yeye afikie watoto wake?
Hiyo ni ndoto mbaya sana. Hiyo ni ndoto mbaya sana ambayo inaashiria utakuja kukutwa na tatizo baya aidha katika watoto wako. Ni ndoto ya kifo, sio nzuri. Kuna watu wa kwenu kama watakuwa walitangulia mbele za haki, waliuawa kule, wanakuwa wanatumwa, katuletee na fulani. Angalia sana hiyo. Umeona, nimeona kuna mkono, kuna swali hapo. Haya, twende haraka haraka.
Ndoto umeota ukiwa na mke wako unalala unampiga usiku, unampiga sana. Na unamjua ni fulani ni kesho tena anarudi hiyo.
Ukiwa unaoteshwa hivyo maana yake una wale wakurugenzi wanakuotesha, ndio maana umemfahamu na umemuona, na inawezekana dalili zake hata kesho kaziona. Mtu ambaye umeonyeshwa automatically hivi, hata kesho ukikutana naye hivi, kwanza hawezi kukutazama usoni, anakuwa anaangalia pembeni. Jamani, nadhani tuende haraka haraka. Nyie kuna wake za watu hapa, lakini pia kuna watu wamefunga hapa. Malengo yangu ni kutaka watu waweze kuondoka mapema, warejee majumbani, maana isije kabadilika sentence. Mnamuona yule Dr. Kagufa sasa, anakuwa anawatoa watu usiku mawe. Naam
Na mimi nataka kuuliza.
jamani, tusikilizane.
Na mimi nataka kuuliza.
Ndio.
Kila siku mimi nikilala karibu mwezi mmoja naota kama mara pili. Niko kwenye mlima naona nataka kudumbukia kule chini. Niko kwenye mlima naona nidumbukie mshimo.
Ndio. Ukilala unaota kwamba uko mlimani unataka kudumbukia shimoni, yaani uko mlimani unataka kudumbukia shimoni, basi ndoto hiyo inaashiria kwamba una mizimu mibaya ya kwenu, na siku moja utadumbukia shimoni, na kudumbukia shimoni siku hiyo ukidumbukia utaugua, na ukishaugua matatizo yatatokea hapo ya safari ya kuugua sana. Naam. Tunaelekezana hapa. Ehe. Sasa mngekuwa mnawahi mapema, sio kama tungekuwa tunaenda haraka haraka. Swali tuone.
Una viumbe wazuri washughulikie. Haya, mwingine. Maana yake Mwenyezi Mungu anakupa ndoto ya kukumbuka ili uweze kusema maneno hayo, lakini kunakuwa kuna ubaya, fitina zinazokufuatilia na siku moja inaweza ikatokea, lakini kwa nguvu ya Allah ndio ule wahai anakutumia malaika, anakuingizia maneno hayo, unayasema, alafu unashinda kitu hicho. Na nadhani sasa tunaenda kuelekezana mawe yetu. Mawe yetu yako saba tulivyonuia. La kwanza, jiwe natumbukiza ndani ya maji. Kwa mfano mimi hapa natumbukiza jiwe langu humu, si nimetumbukiza humu? Hapa natafuta nguvu, uwiano wa nguvu iwe kubwa, ili jiwe. Nilikuwa nafikiri imeelea kidogo, nione maajabu kwamba na jiwe linaeleaga. Sasa maana yake hilo jiwe nilotumbukiza katika maji hayo lina nguvu yake, linakwenda kuongeza nguvu katika maji ambayo maji haya yatatumia kunywa na kuoga. Haya mawe mengine nenda kazike maeneo ya nyumbani kwako, hata kama ni moja, lakini mengine kama uko mpangaji, weka kwenye maji, huu unatumia kuoga tu na kunywa. Na kama na ndugu yako mtumie mawe hayo au mzikie kwa manuizi. Sasa haya mawe kwa wale ambao wamepanga, kwa mfano kama hivi sisi hapa, si hivi? Mimi nasema hivi, Mwenyezi Mungu, si tunalala hapa pamoja na familia yote hii, lakini watu usiku wanakuja kututembelea. Allah, tunaweka ulinzi, tunaweka majeshi yako, atakayekuja kutana na kichapo. Mimi natupia hivyo. Kwa hiyo nitatupia na huku na kule na kule. Mangapi pembe nne ni ngapi? Mkononi nitakuwa nimebaki na mangapi? Taweka kwenye maji, nitakuwa nakunywa mengine kama rafiki yangu tampa. Sawa? Si tumeelewa lakini kwa njia nyepesi kabisa. Sasa tutamkaribisha, sikilizeni basi. Tutamkaribisha Sheikh Masimango atuombee dua, watu waende majumbani kwa salama na amani. Sheikh, tunaomba usimame tuombee dua. Ukokote tu. Jamani, tusikilizane sasa. Kwa wale ambao tunahitaji dua, tukae kimya. Mtauliza baadaye, ngoja kwanza tuombee dua.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ادخل أهل القبور سرور. اللهم أغن كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكس كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشف كل مريض. اللهم اشف كل مريض. اللهم اشف كل مريض يا رب العالمين. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقض عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير بفضلك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Tunashukuru sana Sheikh Makadala, lakini pia tunamshukuru sana kiongozi wetu aliyefika hapa. Hiyo ndio tatizo sasa, hiyo hapo ndio kuna kazi. Tunashukuru sana wote mliweza kuhudhuria katika dua yetu, lakini sana sana na sana tunamshukuru kiongozi wetu aliyeweza kutufikia. Kwangu mimi nahesabu ni neema. Ndugu zangu, nawaomba Jumamosi ijayo kwa mapenzi ya Allah, basi tufike katika dua hiyo ambayo inawezekana wakati mwingine ikawa ni dua ambazo tunasema ni dua za mwisho mwisho za kuagana agana. Kwa hiyo tujitahidi tuje kwa wingi, lakini nini ambacho utakuja nacho? Watu wengi tunatamani kuyapata maisha yaliyo mazuri. Njoo na kingorongoro cheupe. Nini si tuleta sarafu? Njoo na kingorongoro, kama utakuja navyo vitano, hatutokwambia tuletee hapa, hapana. Kama utakuja navyo vitano, tutavifanyia dua. Iwe ni kwa ajili ya kwenda kutengeneza mazingira ya nyota yako katika mafanikio yako. Lakini tusikae kimya, tuwaambie na wenzetu waweze kuja katika dua hiyo.
Ambayo tutatumia dua ya hivyo vingorongoro. Tunawatakia mfike salama majumbani kwenu, yaani kwa amani na salama kabisa. Kwa wale wanaohitaji pete waje tuonane hapa na hereni na madawa mbalimbali. Jamani, mfike salama, asanteni. Nani njoo simame kwenye pete zako. Utanuiaje? Si nimeshatoa maelekezo ya kunuia. Majengo yale.